Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Nimewapea ruhusa ya kuguza mwili? Nimekupatia ruhusa ya kuguza mwili wewe?
Sasa mimi nimeshtakiwa na nini?
Ndio nakuuliza wewe, nani amekupea ruhusa? Nani anakupea ruhusa ya kukuja kuguza mwili nani? Nani anakupea ruhusa ya kukuja kuguza? Mimi niko naongea na huyu na nyinyi mnakuja hapa.
Si ni Marcus.
Ah, nakuuliza unaona kama mimi ni mjinga, si ndio?
Marcus ni amekuja akashika mwili.
Wewe unakuja kushika kama na nani? Wewe ni wale watu wa nini wenye ninangojea kukuja kuangalia? Nakuuliza hivi, nani amewapea ruhusa ya kukuja kushika? Nani amewapea ruhusa ya kukuja kushika hiyo?
Basi utufungue basi tujue basi.
Hmm? Ni kwa nini unakuja unachika mtu? Mimi niko hapa, mnakuja unashika.
Si hatutakaa hapo tena basi, acha tuende basi.
Ni nini mnafanya nyinyi? Nitafutie kama nionyeshe nyumba yako tafadhali. Nionyeshe nyumba, acha kunikaisha hapa. Nionyeshe nyumba yako, nyumba yako iko wapi?
Sasa si utufungulie basi ndio tu nini.
Wacha kunidisturb, unasikia? Wacha kunisumbua.
Sijui.
Haujui huyu si ni mtu, huyu si ni mtu amekufa. Huyu si ni mtu. Nani, nimesema wacha kurekodi, unasikia? Nani, Samaritan, hebu toa huyu jamaa hapo, toka, nastaki tufanye kazi ngumu hapa na wewe. Toa huyu jamaa hapo. Huyu ni mtu ameuawa. Unaona huyu ni mtu amekufa hapa. Na amekuja ametupa kwa hizi nini? Hizi takataka. Unaona sasa? Huyu ni mtu ameuawa.
Ni mtoto.
Alafu huyu ni mtu amekufa. Unaona huyu ni mtu ameuawa.
Mzima ama mtoto?
Huyu ni mtu mkubwa, si mtoto. Ndio maana unakataa tu kuja huku ndani unajaribu kutuonyesha kile tunaweza fanya, si ndio?
Sasa mlimuua siku gani?
Songa, kaa hapo.
Hello.
Alo afande.
Eh.
Sasa hapa kuna maneno.
Ehe.
Iko mtu tumepata ameuawa na amefichwa kwa nini na hii vitu za takataka za dustbin hizi, amerushwa ndani, amefunikwa.
Ai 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 ai. Ehe.
Na mama tumeingia na yeye, nimejaribu kumuhoji hata kufika kwa nyumba yake amekataa kutuonyesha nyumba.
Ehe.
So wakati tumejaribu tukifanya search zetu, tunajaribu kufanya search na yeye anakataa, hata tukijaribu kuingia kwa anataka kutulimit mahali penye tutaingia kufanya search, alikuwa hataki tuende hapo.
Ehe.
Na nimeangalia nimepata hapo kuna mtu amekufa amefunikwa hapo na ni mtu mzima, si mtoto.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba
Mhm.
unitafutie wale maofisa ambao wanadili na mambo ya mwili wakuja waangalie, kwa sababu sasa venye tumempata
Mhm.
lazima tuangalie vile itakuwa sasa kama ni mwili kujitolewa hapa.
Mm, okay.
Ya uko station?
Okay, mimi sasa niko station.
Ya.
We Korir, hebu kuja hapa. Wacha niite Korir.
So sawa, hebu angalie tu tuone venye itakuwa.
Aniletee. Wacha nda coordinate na Korir walete wale watu wa forensic. Unajua wale watu wa forensic.
Ya, forensic. Ya.
Watu wa forensic wakuja hapo.
Ya.
In the next kama 1 hour hivi.
Sawa, jaribu tu kwa sababu sasa ndio tumepata, sijui kama kuna wengine tutapata.
Eh.
We nani, wacha kurekodi hapo. Sawa, wacha tuangalie tuone venye itakuwa, alafu tu nini tushughulike tuone tuitoe hapa
Ni sawa sawa afande.
ndio tuendelee kwa kuangalia wengine.
Okay, wacha nishughulike na mimi.
Sawa sawa.
Okay, asante.
Sawa. Unaona, sasa naomba nani, tokeni hapa tafadhali. Naomba mtoke hapa.
Sasa hii ni damu hapa kabisa.
Hii ni damu ndio, lakini sasa hata huyu ni mtu kama hajauawa kitambo, inaweza kuwa ni kama amelala.
Na sasa walimuua wakafanyia nini na wewe?
Sasa huwezi jua.
We nani, mtu wa kurekodi asijaribu. Nimesema Samaritan, msifanye vitu zingine mnasikia. Tafadhali. Msijaribu kurekodi vitu zenye hazifai hapa, sawa? Mama, hebu fungua hiyo mlango. Mlango yako ni gani? Nionyeshe nyumba yako. Tunakosana. Na mimi ukicheza na mimi nitakutandika. Nionyeshe mlango yako iko wapi? Mama, nitakeuka sheria saa hii. Wewe nitakuwekelea pingu na nikuchape. Wacha nikwambie. Nitakuweka pingu saa hii. Unasikia? Wewe ni criminal. Wewe unakuja unaua mtu unaweka hapa hivi alafu nakataa kukuja kunini? Hata hutaki kutuonyesha nyumba yako. Kwa hivyo kwa hiyo nyumba inaonekana kuna vitu zingine ziko hapo. Mbona unafanya kazi kukua ngumu? Mbona unafanyia kazi yangu kuwa ngumu? Kwa nini unafanya kazi yangu inakuwa ngumu hivyo? Ni nini mbaya na wewe? Si unionyesha nyumba yako mahali iko. Mbona unakataa kunionyesha nyumba yako? We Samaritan. Shida mko na shida gani nyinyi? Ni nini mko na shida nyingi? Ni nini unafanya? Kwa hivyo wewe unajua kufanya, yani unanidharau, si ndio? Mbona mnanidharau? We, nani amewapea ruhusa kukuja kuangalia hiyo? Nani amepewa nani Samaritan, nani amewapea ruhusa kuja kuangalia hiyo? Unajua mnacheza na mimi, nimekukataza mambo ya kurekodi hutaki kusikia. Mbona mnanichezea? Wewe nani amekupa ruhusa kukuja kuangalia mwili? Unagusa paka na mkono, nani amekupea ugu?
Si tuko na wewe afisa nani?
Ndio nakuuliza, na nani amewapatia ruhusa kugusa? Nimewapea ruhusa ya kugusa mwili? Nimekupatia ruhusa ya kugusa mwili wewe?
Sasa mimi nimeshtakiwa juu ya nini?
Ndio nakuuliza wewe, nani amekupea ruhusa? Nani anakupea ruhusa ya kukuja kugusa mwili nani? Nani anakupea ruhusa ya kukuja kugusa? Mimi niko naongea na huyu na nyinyi
Hatujaguza mwili.
Si ni Marcus.
mnakuja hapa. Ah, nakuuliza unaona kama mimi ni mjinga, si ndio?
Marcus ndiye amekuja akashika mwili.
Wewe unakuja kushika kama na nani? Wewe ni wale watu wa nini wenye ninangojea kukuja kuangalia?
Hatukuwa na ubaya.
Nakuuliza hivi, nani amewapea ruhusa ya kukuja kushika? Nani amewapea ruhusa ya kukuja kushika hiyo?
Basi utufungulie basi tujue
Tumekataza kuliko kuweka pingu.
Ni kwa nini unakuja unachika mtu?
basi.
Mimi niko hapa mnakuja unashika.
Basi tufungue basi. Si hatutakaa hapo tena basi, wacha tuende basi.
Ni nini mnafanya nyinyi?
Tufungulie basi.
Samaritan, mimi huwa nakukataza kierere na kuambia kazi yangu achana na kazi yangu. Mimi kazi yako si ya media, unasikia?
Tufungulie basi. Nifungulie.
Mbona unakuja unafanya makosa? Nani amewapea hiyo ruhusa?
Si tumetoka hapo basi.
Nani amewapea ruhusa ya kukuja kwa? Mimi ninashughulika.
Marcus, wewe ndio umeshika hizo vitu, wewe ndio umefanya.
Nimepiga mimi mwenyewe sijashika hata mwili, ninangojea wakuje. Wakuje wafanyie uchunguzi wao, alafu wewe unakuja unashika, mnakuja kierere. Nyinyi ni nani? Wewe ni nani? Hivi ndio tutafanyishana kazi na wewe wakati unanifuata, na nilikukataza leo nikakwambia kazi ninafanya hata sikuhitaji. Si nilikwambia hivyo?
Ni mimi nimeshika ama ni Marcus?
Lakini nikuulize, wewe si ndio uko na yeye? Nani ameita mwingine pale?
Marcus ni wewe umeshika shika hiyo mwili.
Wewe wakati umemuita nani ameita mwingine?
Nimekuambia usishike mwili.
Wewe nani amekuita kwenda huko?
Wewe juu umeona damu na
Nani amekuita kwenda huko?
Nilikuwa na confirm tu watu sasa.
Kwa nini mnafanya hivyo? Samaritan, ni nini mbaya na nyinyi? Mbona mnataka kunichanganya? Mimi niko nashughulika na huyu mama kuongea naye na nyinyi mnakuja mnanipita, mnaona kama mimi sijui kazi ninafanya, mnakuja mnaenda pale mnaanza kugusa mwili na mimi mwenyewe sijagusa. Umesikia nikipiga simu hapa? Si umesikia nikiongea na ofisa hapa? Wewe umesikia nikiongea na ofisa? Nimemwambia akuje, umeona nikigusa pale?
sasa ni aibu gani yenye unanifanyishia seriously, unatufunganisha na si mimi nimeshika mwili, ni Marcus. Marcus, wewe ndio umefanya.
Na nani ameita mwingine pale? Nani ameita mwingine pale?
Nimemuita tuangalie tuone sababu tumekuwa.
Na nani alikupa ruhusa ya nani? Ulipata permission kutoka kwa nani ya kwenda pale? Hiyo permission ulipewa na nani ya kwenda hapo?
Afisa, sasa umetuambia tuende tuangalie ni nini iko pale.
Nilikuelezea, alafu venye tumepata, umesikia nikipiga simu? Si nimepiga simu? Nimepiga simu nikasema vizuri.
Tulikuwa tunaangalia tuone kama inaweza kuwa kuna watu.
Wewe ulikuwa unaangalia kwa ruhusa ya nani? Wewe kazi yako ni nini hapo?
Si umeniambia nini niangalie?
Nilikuelezea search hapa. Si nilikuelezea wakati tumepata chenye tumepata. Umeona nikigusa? Si nimepiga simu? Hebu nionyeshe nyumba yako.
Sasa nipite hivi.
Ndio nakwambia nionyeshe nyumba yako saa hizi. Nataka kuona hiyo nyumba iko wapi. Nionyeshe nyumba yako saa hizi.
Nitakuonyesha.
Si mambo utanionyesha mama, mimi nitakutandika. Nani? Na hata wacha kurekodi hiyo kamera. Toka kabisa mama, nitakuchapa. Fanya hivi, nionyeshe nyumba yako. Nionyeshe nyumba iko wapi? Nyumba iko wapi? Hebu nionyeshe. Fungua nyumba. Hebu nionyeshe nyumba. Samaritan, wacha nikwambie. Siku ingine na mimi nakukataza, usiwahi fanya kitu yenye mimi sijakwambia. Na ulisikia vizuri nilikupigia simu nikakwambia vizuri, si usijaribu kukuja leo. Si nilikwambia? Ama sikukwambia?
Ulirudi ukaniambia nikuje.
Halafu sasa wakati umekuja hapa nikakuja nikakwambia kuja kuwa na kiherere. Wacha nikwambie siku ingine ikuwe funzo, usijaribu kunifanyia kitu yenye sijakwambia. Usiwahi jaribu kukuja kufanya kitu yenye mimi sijakwambia hapa. Na wewe unasikia? Hiyo kiburi uko nayo, mimi sipendi mchezo kama hiyo. Wewe ndio nimetoka nimeona ukaenda kupale kuanza kufungua. Na ukicheza mimi naweza kupeleka cell. Mimi tunajuana na wewe. Mimi kuna kazi tunafanya na wewe. Wewe ni officer. Na nini nimekutuma pale? Ni nini nimekutuma ama nikuweke nini nikupeleke ndani sasa hii? Unajua umefanya makosa? Na ndio nakwambia nitakufunga pingu sasa nikupeleke sele. Mimi hatujuani na wewe. Tunajuana na wewe.
Hapana, hapana, hapana.
Usijaribu kufanya kitu kingine na wewe nani? Na huyu jamaa nisiwahi kumuona kama ni hiyo ndio tabia uko nayo. Nisiwahi kuona mbele yangu na huyu jamaa. Fanya niwapige marufuku. Ninaweza kufanya hii kazi hata bila kamera. Ama unafikiria kila wakati tukipata miili mnakuanga mko hapo? Kazi zote zenye nafanya hata kazi nilifanya jana mlikuwa hapo.
Samaritan, tusifanye tufike mahali tukosane na wewe, na usikuje kufanya kazi yangu iharibika sababu yako. Sababu itafika mahali nijiweke kwako, lakini wewe ufanye kazi yangu iharibike. Fungua mlango. Sikuje ufungue mlango. So umesema hapa ni kwako na mlango imefungwa. Mlango imefungwa, kuja fungua.
Nimesahau hata kifunguo niliweka wapi.
Mnarudi tena kwenda kusearch ama mnafanya nini? Mnaenda wapi?
Hakuna, tumesimama hapa sisi.
Sikuje ufungue mlango.
Kifunguo.
Kifungua hapa si ni kwako. Si ufungue mlango, acha kunichezea nani mama.
Nimesahau mahali nimeweka kifunguo.
Wacha kucheza na akili yangu. Kuja fungua mlango, unanichelewesha.
Kifunguo.
Hakuna kifunguu ya bomoe mlango.
Nimekwambia natafuta mahali funguo ziko.
We wacha mambo mingi. Wacha kunichezea.
Sasa nimekumbuka.
Kwako unaingia, si ufungue mlango uingie, si hapa ni kwako. Hakuna taa, hakuna stima.